Utukufu kwa Yesu Kristo atupaye uzima na neema.
Amen, amen.
Makofi kwa Yesu, mshangilie Bwana kwa makofi na
Jesus.
Amen, amen,
Amen.
vigelegele.
amen, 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 amen.
Jesus, amen.
Haleluya!
Amen, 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 amen.
Namshukuru Mungu kwa mara nyingine kusimama mbele zenu,
I am grateful to God to stand in front of you guys.
ingawa mara nyingi sana huwa kuna changamoto harusi inapopita jana yake, Jumapili inayofuata huwa ni challenge kwa watu wengi.
Though most of the time after the wedding, the Sunday it's a bit challenge to most people.
Bwana akubariki wewe uliyepata neema ya kuwepo nyumbani mwake mchana huu
Praise God who give you grace to be here today.
na majira haya ya jioni hii.
And for this time of the evening,
Wacha tukasikilize kile Roho Mtakatifu alichoandaa kwa ajili yetu.
we are going to hear what the Holy Spirit has prepared for us.
Nimefurahia ibada iliyokuwa na baraka.
I am grateful for the service full of anointing.
Mama Elia ameungamanika kwenye ujumbe ambao niliokuwa nimeuandaa siku ya leo,
Mama Elijah was, according to the message I was prepared to tonight,
kwa jinsi alivyopangilia nyimbo tangu wakati wa kusifu hata kwenye kuabudu.
on how she lead from praise and worship,
Imenipa alama kwamba kuna kitu Mungu anataka kuzungumza nasi.
gave me a sign that God has some for us today.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa.
And that it's how it's supposed to be.
Ujumbe wa leo ni utukufu wa Mungu.
Today's message is the glory of God.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Tusome katika kitabu cha Wafalme,
We are going to read in the book of Kings,
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 10 na wa 11.
the book of King 8, 10 to 11.
Wafalme wa Kwanza
First Kings
sura ya 8
8,
mstari wa 10 na wa 11.
8, 10 to 11.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Karibu.
Wafalme wa Kwanza sura yake 8 mstari wa 10 hadi wa 11. Ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus. I read
Kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa Bwana.
1 King 8, 10 to 11. It came to pass when the priests were come out of the holy place, that the cloud filled the house of Yahweh, so that the priest could not stand to minister by the reason of the clouds. For the glory of Yahweh filled the house of Yahweh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Maandiko tunayosoma hapa
The scripture that we read here
ni habari kuhusu siku ya uzinduzi wa hekalu,
is the word of the day of the revealed of the house or the holy place.
inauguration of temple. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwa wana wa Israeli,
And on that day was a very special day for the children of Israelites,
kwa sababu ni siku ambayo Suleiman alitakiwa kuongoza kusanyiko kwa ajili ya uzinduzi wa hekalu hili.
because it was the day that the Solomon was supposed to lead the activity.
Na tukumbuke kwamba maandalizi ya hekalu hili yalikuwa yameandaliwa na Daudi baba yake Suleiman,
And the duty of this activity was prepared for the David, the father of Solomon.
lakini Mungu alimzuilia
But God stopped him,
kwamba hawezi kujenga hekalu kwa sababu alimwaga damu nyingi.
that he cannot build the temple because he have shed blood of blood.
Kwa hiyo mwanaye Suleiman ndo atakayejenga hekalu.
Therefore, the son Solomon, he's the one supposed to build the ark.
Na hekalu lilikamilika
And the ark was came to pass, And the day of the reveal was coming.
na siku ya uzinduzi ikafika. Lakini moja ya kitu ambacho nataka tujifunze mchana huu na jioni hii,
But one thing I want us to study on this afternoon,
ingawa siku hii ilikuwa ni ya kipekee na utukufu wa Bwana ulidhihirika,
though on that day was a special day and the glory of God was there to manifest,
lakini utukufu huu ulitakiwa kuendelea kudumu nyakati zote katika hekalu.
but that glory was supposed to take place for the rest of those days in the ark.
Na moja kati ya alama iliyowapa kuwaonyesha kwamba utukufu wa Bwana uko pamoja nao nyakati zote
And one of the signs to show the glory of all of God the whole time
ilikuwa ni wingu ambalo kwa jina lingine liliitwa Shekinah Glory,
was the cloud
ambalo liliangazia patakatifu pa patakatifu.
that was there for the holy place.
Kwa sababu hekalu lilikuwa na aina tatu ya mianga, ilikuwa na aina tatu ya mwanga.
Because that temple had three different type of lightning.
Kwenye hua wa nje kuliangaziwa na mwanga wa kawaida tu wa jua.
On the outside there was just a light of sun, the sunlight.
Lakini kuna eneo la pili ambalo ni patakatifu,
And the second place where was the holy,
kulikuwa na mwanga ambao ni wa kinara cha taa saba.
there was a light which was one of seven lightning.
Na patakatifu sana ndipo palipoangaziwa na hii wingu la utukufu.
And the most holy place, that's what was lining with the glory of light.
Nikirudi nyuma kidogo, wakati wa hema ya kukutania,
And if I go back a bit,
wakati wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani,
when they were traveling from Egypt to Canaan,
kuna wakati walitakiwa kuweka kambi kwa ajili ya kupata mapumziko.
they had to put a camp somewhere for rest.
Na kilichokuwa kinawapa ishara kwamba waweke kambi ama waondoke ilikuwa ni wingu hili.
And one of the signs that told them either to make a camp or to continue was the cloud.
Kwa hiyo wakati walipokuwa wakisafiri, ikiwa ni mchana,
And as they were traveling, if it was a daytime,
wingu hili linaweka kivuli kwa maana ya giza, ili kuwapa kivuli jua lisiwapige jangwani.
this cloud sometime was there to prevent them from getting hit by the sun.
Lakini pia usiku liliweza kubadilika kuwa nguzo ya moto.
But at night was to stand to be there as sign of fire.
Sasa linapokuwa linawaongoza,
And as he was leading them,
wakati likisimama, ilikuwa ishara kwamba tuweke kambi.
when he stopped, it was a sign to show them that they need to put a camp.
Na wakati likianza kuvingirika ili kwamba kuonyesha ishara ya kuondoka,
And when it was coming together to show that it's a sign to continue the journey,
walijua kabisa kwamba hapa safari imeenea.
they knew that this is a time for us to take out.
Kwa hiyo nyakati zote walitakiwa kuangalia wingu hili linakwendaje.
For therefore, every time they have to look for the cloud to see how it's moving.
Na ikiwa kama watapoteza mwelekeo wa wingu hili,
And if they are going to lose the direction of this cloud,
kuna matatizo makubwa sana yangeweza kuwatokea.
there are going to be a big problem or consequences.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu tangu wakati wa hema ya kukutania
Therefore, the glory of God, from the time of their meeting
mpaka wakati wa hekalu,
to the time of the ark or the temple,
walitakiwa kudumu katika kanuni zitakazowafanya waweze kutembea na uwepo huu.
they must stand in the position for them to continue maintain the glory.
Mara nyingi katika maisha yetu ya kawaida,
For most parts in our normal life,
kuna mambo kwenye maisha yetu hayaendi.
there's things in our life that are not moving.
Wakati mwingine tunaweza kujiuliza,
Sometimes we might ask ourselves, why am not committing a sin?
mbona sifanyi dhambi? Mbona ninaenda kanisani?
Why am I going to church?
Mbona ninafanya kila kitu?
I do all things.
Kwa nini mambo mengine kwenye maisha yangu hayatokei?
Why some things in my life does not take place?
Kwa nini mipango mingine nilionayo haitimiliki?
Why some of my program does not come to pass?
Je, Mungu ni kiziwi?
Is God really deaf?
Je, Mungu haoni?
Does God really see?
Je, Mungu hasemi?
Does God really speak?
Wakati mwingine sivyo tunavyofikiri.
And some other time, it's not how we think.
Wakati mwingine sivyo vile tunavyowaza.
Some other time, it's not how we think.
Kuna wakati tunahitaji uwepo wa Mungu kuwa nasi daima kila itwapo leo,
Sometimes we need the glory of God to be according with us every time.
kwa sababu uwepo wa Mungu una mambo mengi unaoyafanya kwenye maisha yetu.
Because the glory of God does a lot of things in our lives.
Leo ni wiki ya mwisho ya mwezi wa 7.
Today is the last week of July.
Tunajiandaa kumaliza mwezi wa 7 kuingia mwezi wa 8.
We are preparing to finish July and approaching August.
Nyakati zote tunazoishi,
And every time that we are living,
iwe ni siku, wiki, miezi, miaka,
it can be days, weeks, months, or years,
tunahitaji utukufu wa Mungu kuwa nasi kila wakati,
we need the glory of God to be with us at all times.
hasa tunapoishi katika ulimwengu huu ambao kesho hatujui unakwenda wapi.
Especially when we live in the world where we do not know how tomorrow will be.
Kila siku maisha yanaleta ukurasa mpya.
Every day life brings a new challenge.
Ndio maana wenzetu katika maandiko matakatifu
That's how our beloved in the Holy Scriptures,
siku zote walisema, Bwana usipoenda nasi,
they said, God, if you're not working with us,
Bwana uso wako usipoenda nasi,
they said, God, if your face does not come with us, they said, God, if your glory does not come with us, we will not succeed.
Bwana uwepo wako usipoenda nasi, hatutaweza. Mwambie jirani yako unahitaji utukufu wa Bwana.
Tell your neighbor you need the glory of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nini maana ya utukufu?
What is the meaning of glory?
Kuna maneno mawili tumeyaona kwenye maandiko tuliyoyasoma.
There's two things we saw in the scripture that we just read.
Kwanza neno la kwanza tumeona kuna neno linatamkwa wingu.
The first thing we read was the cloud.
Alafu la pili utukufu wa Bwana.
And then the second thing was the glory of God.
Maneno yote mawili haya yanazungumzia kitu kimoja.
Those two words, they mean one thing.
Lakini nizungumzie kidogo kuhusu wingu.
But let me speak a bit about cloud.
Katika Biblia tuna aina kuu tano ya mawingu.
In the Bible, we have five different things of cloud.
Wingu la kwanza linaitwa wingu la Musa.
The first cloud, it's called the cloud of Moses.
Ukisoma Wakorinto wa kwanza
If you read the 1 Corinthians
sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 7,
10, 1 to 7,
Biblia inasema wote wakapita katika lile wingu
the Bible said, and all they walked through that cloud
katikati ya bahari,
in the middle of the river, and they all got baptized so they can become the Moses.
wote wakabatizwa ili wawe wa Musa. Hii huwa tunaita ni aina ya ubatizo fulani ambao wana wa Israeli walibatizwa katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani, kwa sababu bahari iligawanyika pande mbili,
This is what we call one of the baptism signs that the children of Israel, they were baptized on their journey from Egypt to Canaan, because the river was cut in two different sides.
na wao walipokuwa wakipita katikati ya bahari
And now as they're going in that sea, the cloud was on top.
wingu lilikuwa juu yao. Kwa hiyo hii tunasema ni indirect ubatizo ambao usio wa moja kwa moja.
Therefore we call it's a baptism that is not straightforward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lakini wingu hili lina reflect, lina akisi uongozi wa Musa wa kuongoza wana wa Israeli,
But this cloud reflects the leadership of Moses to the children of Israel.
kwamba Biblia inasema ili wawe wa Musa.
So the Bible says, so they can become the Moses.
Na wakati wote wana wa Israeli walipotofautiana na Musa, madhara makubwa yaliwatokea.
And every time the children of Israel trying to go against Moses, they face a lot of consequences.
Wakati wowote walipomnena Musa vibaya, walikutana na hali ngumu.
Every time they speak madness about Moses, they find themselves in trouble.
Na wakati mwingine ilitakiwa warudi kwa Musa kumuomba msamaha ili mambo yarekebike.
And some other time they have to go back to Moses to ask for forgiveness in order for things to Moses.
Mojawapo ni pale walipomnungunikia Mungu na Musa, alafu Mungu akaamuru nyoka zikaanza kuwauma.
And another time is when they got angry to Moses and to God, and that's what God allowed the serpent to come after them.
Na waliporudi kwa Musa kumuomba rehema, Musa akawaombea rehema
And after they came to Moses to ask for forgiveness,
na tatizo hilo likaondoka.
Moses forgave them, and that issue was going away.
Wingu la pili tunaloliona katika maandiko
The second cloud that we see in the Holy Scripture, it's a dark cloud.
ni wingu jeusi. Ukisoma Kutoka sura ya 13 21 22,
If you read the book of Exodus 20:22,
sura ya 13 mstari wa 21 22.
13, 21 to 22, Exodus.
Nimeeleza hayo maelezo kabla
I spoke these things before,
kwamba mchana wingu hili lilikuwa jeusi
that during the daytime this cloud was dark,
ili kuwapa kivuli,
to give them some kind of shadow.
kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema,
Because God is merciful God.
Mungu ni Mungu mwenye utoshelevu,
God is merciful, forgiving God.
huwajali watu wake hata katika mapito magumu.
He cared for his people even into a tough time.
Safari ya jangwani haikuwa rahisi.
The journey in the wilderness was not easy.
Kwa hiyo Kutajwa wingu jeusi
Therefore, to call the cloud a dark cloud,
ni ile hali ya wema wa Mungu kuwahudumia watu wake katika hali ngumu,
it's a sign of mercy for God to serve his people even in a tough time.
ili aweze kuwapa utulivu, ili aweze kuwapa hali fulani ya kupunguza maumivu wanayoyapitia,
In order to give them some kind of peace, in order to give them some kind of redeems in the time that they are going through.
kwa sababu jua lilikuwa kali mno na mazingira hayakuwa rafiki.
Because the sun was very hot and the place was not very friendly.
Wingu la tatu, wingu la mashahidi,
The third cloud is the cloud of witness.
tunaliona katika Waebrania 12 mstari wa kwanza.
We see this in the Hebrew 12 first.
Maandiko yanasema, kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
And the scripture says, because we have been surrounded by this cloud full of witnesses,
na tuweke kando kila mzigo utuzingao kwa wepesi,
and we must put aside any burdens that is there in hurry.
kila dhambi tuzingayo kwa wepesi.
Every sin that come for us very.
Tunapozungumza wingu la mashahidi,
And when we speak about cloud of witness,
watu waliomkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi,
it's the people that accept Jesus to be his Lord and Savior.
watakatifu waliolala katika Bwana,
The saints that have slept in Jesus of God.
watakatifu wanaoishi katika ulimwengu wa sasa.
The saints that live in the world of today.
Kama kuna watu wanasema Yesu sio Mungu,
If the people that say Jesus is not God,
kama kuna watu wanasema Yesu sio Mwokozi,
if some people say Jesus is not a savior,
kuna watu ambao kazi yao usiku na mchana ni kusema Yesu ni Bwana.
some people, their job is to proclaim Jesus is the Savior.
Wao kazi yao ni kusema Yesu ni Mwokozi.
Their job is to say Jesus is the Savior.
Wao kazi yao ni kusema Yesu anaweza, kwa sababu Mungu ameweka ushuhuda ndani yao, kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yao.
Their job is to say Jesus is able. Because God has placed a witness or testimony in them. Because God has done something in them.
Kuna mtu mmoja alikuwa hana mtoto, amehangaika siku nyingi, na Bwana ametenda kwenye maisha yake.
There's someone who did not have children. And they were really going through it for so long. And God has done in their life.
Bwana ameweka ushuhuda ndani ya maisha yake.
And God has placed a testimony in her life.
Ni wingu kubwa la mashahidi ambao wanashuhudia matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yao.
It is a cloud full of testimony that is testify the great things of God that has done in their life.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Ukirudi kwenye sura ya 11 ya Waebrania,
If you get back on the 11th verse of Hebrew,
inazungumzia kuhusu mambo ya imani.
speak about things of faith.
Kwa imani ilikuwa hivi, kwa imani huyo alifanya hivi, kwa imani Musa alifanya hivi, kwa imani Enoko alifanya hivi.
Through faith there was this. Through first this and this does that. Through faith Moses did this.
Kwa hiyo mwandishi wa Waebrania anapofika sura ya 12 ni kama anakuwa surprised kulingana na orodha ya watu waliowataja huko nyuma.
Through faith God did this. Therefore the writer of Hebrew, it's giving us the verse 12, is to show that he was surprised. To show the people that he has spoken before, and then he's speaking someone to Jesus.
Alafu anamwambia mtu mmoja wa Come to Jesus, kama tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
If we have been surrounding of this cloud of
Amen.
wanaosema Yesu ni muweza wa yote,
that say God is able for
Amen.
waliona matendo makuu ya Mungu kwa imani,
everything. That said they have seen the great things of
Amen, amen.
waliona mambo yakiwezekana nyakati zote,
God. That said they have seen is
Hallelujah.
nini kinaweza kutuzuia sisi
possible at all times. What can prevent us
Amen.
tusiyaone yale Mungu anayoyakusudia
from not seeing what God has
Amen.
katika maisha yetu ya kila siku?
said in our life of every day?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ukimwona mtu mmoja amesimama hapa
If you see someone stand here
anashuhudia aliyoyatenda Mungu,
and they testify what God has done,
usiseme amekosa ushuhuda.
do not say that they have lacked testimony.
Kwani sisi wote si tulikuwa huko Nyarugusu?
Because we all were there in Nyarugusu.
Kwani sisi wote si tulikula njegere?
We all ate the green peas.
Kwani sasa ndio ushuhuda?
Is that a testimony?
Wewe hujui.
You do not know.
Mwingine ana mlolongo wa historia yake kabla hata ya vita, anakumbuka alikotoka, anakumbuka mazingira yaliyomkuta, anakumbuka namna alivyoishi.
Someone has a long story before even the war. They remember where they came from. They remember the surrounding that they happened to be in. They remember how they used to live.
Inawezekana ni miongoni mwa waliofungua kambi, wamewekwa familia nzima, watoto, mama na mabinti wamepewa turubai moja.
Perhaps it's the people that have opened the camp and they put the whole family, the children and the mother, and they're given one sheet.
Tena nakumbuka wakati ule Tanzania
And I remember then in Tanzania,
idara ya misitu ilikuwa inapeleka watu wanaambiwa uwanja wako ndio huu, unajenga, hujengi, una miti, huna, utajua mwenyewe.
the organization was saying, this is your place. You want to build, you don't want to build, you know yourself.
Sasa mtu huyo kununua beskeli ilikuwa muujiza.
Therefore, this person, in order to buy a bicycle was a miracle.
Amefika hapa Colorado, sasa amemiliki Ford ya 20,000, anaanza kukunja namna hii.
They have gone here to Colorado, and now he owns a Ford for 20,000. And now he's able to cruise like
Amen, amen.
Gia zingine siku hizi ni za kubofya kama vile una tune radio.
this. And now there's some people just the radio.
Amen.
Sasa anaposimama anasema Mungu huyu ni wa ajabu,
And now when they stand here, they say, this God is amazing.
Amen.
Mungu huyu ametenda.
God has done it.
Amen.
Analiona wingu la mashahidi likisema Mungu anaweza kufanya,
He has seen a cloud full of witnesses. He said,
Amen.
Mungu
God is
Amen.
anaweza kufanya.
able to do it. God is
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
able to do it.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Wingu la mashahidi linatulazimisha kushuhudia matendo makuu ya Mungu kila itwapo leo.
The cloud of witnesses, it forces us to testify the great things of God every single day.
Kama huyakumbuki Mungu aliyoyafanya kwenye maisha yako, Wewe ni mtu wa ajabu sana.
If you do not remember what God has done, You are a very special person.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Amen, amen.
Wingu la nne
The fourth cloud
ni wingu la mvua.
is the cloud of rain.
Ukisoma katika kitabu cha Yoeli
If you read the book of Joel 2:23,
2:23, wana wa Israeli kuna wakati walipitia kwenye ukame,
the children of Israel, at the time they went through,
mvua haikunyesha
the rain was not coming.
zaidi ya miaka 3, hali ikawa ngumu mpaka makuhani wakakimbia hekalu
For about 3 years, the situation was very hard. To the point the priests ran from the temple because there was no food.
kwa sababu hakuna chakula, hakuna posho.
There was no money.
Ndipo Mungu akamwambia Yoeli, nitainyeshea ardhi mvua ya masika
That's when God spoke to Joel. He said, I'm going to rain the earth. The very heavy rain.
na mvua ya mwanzo wa mwaka,
And the rain of the beginning of the year.
na yote yale ambayo yamepotea
And all that have been lost, I am going to restore.
nitayarejesha. Wakati mwingine tunaliita hili ni wingu la Pentekoste,
Sometimes this is a song of Pentecost.
wakati mwingine tunaliita wingu la uamsho.
Sometimes this is the song of revival.
Lakini wingu la mvua lina mambo matano.
But the cloud of rain, they have five things.
Moja ni maji.
One is water.
La pili
The second
mianga ile tunasema miali ile, kuna wakati unakuja si ndio?
is the lightning.
Alafu ikisha shine ile kila mtu anajiandaa labda kutakuwa na radi, na mwingine anajipapasa labda ndo nishaondoka au vipi.
And when those lightning comes, sometimes you be like, oh man. And sometimes they say, oh man, am I still here or not?
Alafu kuna radi ile mngurumo,
The third is the biggest thunder.
alafu kuna upepo,
And the fourth is wind.
alafu kuna upinde.
And then there's a rainbow.
Upinde unaashiria sasa mwisho wa kila kitu.
The rainbow, it's the meaning of the end of everything.
Wingu la mvua linayo mambo matano.
The sign of rain has five things.
Lakini hitaji kubwa wakati wa mafuriko
But the biggest thing, the time of
huwa ni maji safi na salama.
storm, is the clean water and peacefulness.
Ingawaje maji ni mengi,
Though there's a lot of water,
na wakati mwingine kuna maji ambayo yanajahana barabarani huko kwenye madimbwi, lakini hayafai kwa matumizi ya binadamu.
and sometimes you find the road is even flooded, but it's not there for the need of a human being.
Mwanadamu bado anahitaji maji safi na salama.
A mankind need a clean water and safe.
Ndiyo maana serikali wakati wa mafuriko huduma ya kwanza huwa ni maji safi na salama.
Therefore, even the government, the cloud, the time of flood, the first thing is the clean water and safetiness.
Vile vile katika nyakati tulizo nazo tuko kwenye wingu la uamsho.
Therefore, the time that we are living in is a time of revival.
Tuna mitume na manabii,
We have prophets and the priests and you name it, the men and women.
wanawake kwa wanaume. Tuna wahubiri wengi wenye majina makubwa.
We have so many preachers of big names.
Mwingine anaitwa kiboko ya wachawi,
Some is called
mwingine anaitwa bulldozer.
some is called Bulldozer.
Kuna mwingine alikuwa anaitwa, nimesahau jina lake, sijui. Ukienda kanisani kwake kuna jeneza, unaruka jeneza kwamba umekataa roho ya kifo.
And there's one, if you go to his church, there is a casket. You have to jump to say that you refuse the spirit of death.
Kwa hiyo mafundisho ni mengi.
Therefore, there is a lot of teaching.
Nilimsikia mmoja anasema hawezi kukemea dhambi.
I heard one say, he cannot rebuke sin.
Watu wote hao walioko hapa wana michepuko yao.
All these people that you see here, they have their own things.
Kwa hiyo ni wahubiri waache dhambi, alafu sadaka nipate wapi?
Therefore, how can I teach them to refuse sin? How can I get offering?
Kukemea dhambi nayo kipengele, akasema hivyo.
Therefore, to rebuke sin, there is an article, and I was very sad.
Nikasikitika sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
May Jesus help us.
Wiki mbili zilizopita kulikuwa na kikao cha baraza la maaskofu wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania.
2 weeks ago, there was a meeting for the bishops of all Tanzania, and they made a statement.
Wakatoa tamko. Na hii wiki iliyopita serikali ikalifunga lile kanisa kwamba linafundisha mafundisho ambayo yako kinyume na imani.
And this past week, the government closed that church. That they teach a teaching that is
Amen.
Sasa ninachotaka kuzungumza ni kwamba mafundisho ni mengi, lakini tunahitaji mafundisho sahihi.
beyond the faith. Therefore, what I'm trying to say is this. The teaching is a lot. But we need a pure teaching.
Kama vile wakati wa mvua watu wanahitaji maji safi na salama.
Therefore, even the time of rain, people need a clean water and safetiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna
Hallelujah.
Amen.
vitu vingi vya kutisha vinatokea
There are so many things to really scare people
ambavyo ni hatari katika ulimwengu huu, na wanaodanganywa wengi ni akina mama.
that is dangerous in this world. And most people that have been deceived are women or mothers.
Yaani ndio wako rahisi kweli kweli, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi,
They are very easy to be deceived because they are going through a lot of challenges.
na bahati mbaya nao sasa wana tamaa ya maisha kupita kawaida.
And sometimes they have a loss of life beyond even you can imagine.
Ukimuuliza mama mmoja hapa mwezi mzima ametoa sadaka kiasi gani hajui,
If you ask a mother here how much money she have paid for offering,
lakini nguo zilizokuja kwa Mama Angela
but if you ask her about the clothes that came from Mama Angela, she knows even the discount of the price.
anajua mpaka na discount ya bei anajua.
Sasa wanapitia changamoto nyingi sana.
Therefore, they're going through so many challenges.
Kwa hiyo ni rahisi sana wao kutekwa.
Therefore, it's so much easy for them to be captured.
Kwa hiyo anachokiangalia tu ili mradi nimehudumiwa.
So if they see, as long as I was being served.
Kwa hiyo wingu la uamsho linahitaji umakini sana.
Therefore, the cloud of revival is very need to be careful.
Tuko kwenye uamsho ni kweli, lakini ni namna gani tunaupokea uamsho ndio inahitajika umakini.
We are in time of revival, surely. But how are we receiving the revival? That's why we need to be careful.
Kwa hiyo mafundisho mengi yatatokea, wahubiri wengi wa uongo watatokea, lakini tunahitaji jicho la ziada.
Therefore, there are going to be a lot of teaching. There are going to be a lot of false teachers. But we need to have a very smart eye.
Amen.
Mwambie jirani yako unahitaji mafundisho sahihi.
Tell your neighbor you need a good teaching.
Unahitaji. Amen.
Wingu la mwisho ni wingu jeupe.
The last cloud is the cloud of white cloud.
Hili ni wingu la neema.
This is a cloud of grace.
Ukisoma katika Mathayo 17:5,
If you read in Matthew 7, 17, 5,
wingu la neema,
the cloud of grace,
wingu la tangazo la ukombozi,
the cloud of announcement of rescue,
wingu linalotulazimisha kumsikiliza Yesu na sio mtu mwingine.
the cloud that forced us to listen to Jesus and nobody else.
Wakati Yesu anabatizwa, wingu hili lilijitokeza.
When Jesus was baptized, this cloud appeared
Biblia inasema na sauti ikatoka katika wingu hilo ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
that came with a voice from that cloud. And he said, "This is my beloved child that I'm pleased with."
Likaishia hapo.
And he stopped there.
Lakini wakati Yesu alipoenda mlimani
By the time Jesus went to the mountain with his three disciples on the mountain of,
na wanafunzi wake watatu katika mlima wa mabadiliko, akatokewa na Musa na Eliya.
and Moses and Elijah appeared,
Kuna mwanafunzi mmoja alitamani sana, kwa sababu ana historia ya kuhadithiwa Musa na Eliya, na Wayahudi walikuwa wepesi sana wa kukariri historia.
there is one of the disciples who wanted so much because of the history of Moses and Elijah. And the Jews, they had a very special thing to remember the history.
Akamwambia Yesu, tujenge hapa vibanda vitatu,
And he said, "Jesus, if we're here, let's make three,
kimoja chako, kingine cha Eliya na kingine cha Musa.
one for you, one for Elijah, and the other one for Moses."
Mimi huwa najiuliza kama Mungu angeruhusu tukifika mbinguni tuulizane maswali, ningemuuliza Petro,
And myself, I asked, if God will allow us to ask, to get when we get to heaven to ask question, I would have Peter.
hivi sasa kama mngejenga vile vibanda alafu usiku ikanyesha mvua ya mawe,
Therefore, if you have made those,
we ungelala wapi?
where would you go to sleep?
Unajua hii ni tabia ya kujisahau kwenye baraka.
You know, this is a behavior to forget yourself from blessing.
Kuna watu kanisani wao kazi yao ni kushangilia wengine, ila wao si sehemu ya hicho kinachofanyika.
Some people in church, their job is to praise others. But them, they are not part of it.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Ushawishi wa Petro kwa Yesu
The temptation from Peter to Jesus
ulilazimisha mbingu itoe tamko.
made heaven to send a statement.
Biblia inasema wingu jeupe likatokea
Therefore, God allowed the white cloud to appear.
na sauti ikasikika.
And the voice was heard.
Maneno yakawa kama yale yale ya siku ile ya ubatizo, lakini hapa likaongezeka neno la ziada.
And the voice was just like the day of baptism. But here there was another extra word.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye,
This is my beloved son that I'm pleased by.
msikieni yeye.
Just listen to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tunapoihubiri Injili, tuko katika wingu jeupe, tuko katika wingu la neema.
When we preach the gospel, we are in the white cloud. We are in the cloud of grace.
Tunamsikiliza mwanaume mmoja tu, tunamhubiri mwanaume mmoja tu ambaye mbingu inatulazimisha tumsikilize
We listen to just one man. Preach one man. That the heaven has told us to
Amen.
yeye peke yake.
listen him by himself.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the name of Jesus.
Kuna neno la pili tumesoma kwenye andiko letu
There is a second thing that we read on our script that speak its glory,
ambalo ni utukufu, na ambalo ndio ujumbe wetu, utukufu wa Bwana.
and that is our message. The glory of God.
Nini maana ya utukufu?
What is the meaning of glory?
Utukufu maana yake ni nini?
Glory, what is the meaning of it?
Kwa Kiswahili tuna maana mbili.
In Swahili, we have two different meanings.
La kwanza ni yenye kustaajabisha,
One, it's the
wonder.
amazing or wonder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Hilo ni neno la kwanza.
That is the first word.
Neno la pili, chenye ubora,
The second word, that is beauty.
chenye ubora wa hali ya juu.
The beauty beyond, beyond beauty.
Kwa maelezo mengine,
In another word,
utukufu ni heshima ya hali ya juu
the glory is the honor, is the highest honor
inayomfunika mtu au kitu
that will cover somebody or something
kuhusu ubora wake na fahari yake.
about his beauty or wonderness.
Narudia, utukufu ni heshima ya hali ya juu
I repeat, the glory is the highest honor
inayomfunika mtu au kitu kuhusu ubora wake na fahari yake.
that covers somebody or something about his beauty or his wonderness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Huo ndio utukufu.
This is the glory.
Lakini tunaposema utukufu wa Mungu,
But when we say the glory of God, the glory of God
utukufu wa Bwana ni udhihirisho wa mng'ao wa utukufu.
is to assure the,
Tunaposema mng'ao,
when we speak of spirit or brightness,
neno zuri sana alilotumia mchungaji, splendor.
is a good word, splendor.
Na Kiingereza ambacho cha kawaida,
On a normal English,
mng'ao tunasema ile, wakati mwingine tunasema lightness.
or likeness,
Yes, hii tunasema Kiingereza cha sisi wa ESL.
in likeness,
Lakini ile molur ni splend.
spring,
Tena unaitamka kwa madohido.
spring, spring.
Yes. Kama vile Mfaransa anavyotamka alors. Nous avions dit que comment vous allez?
Hallelujah.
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 Amen, amen.
Utukufu wa Mungu ni mng'ao uletao uweza,
The glory of God is the spring that bring the
uletao uweza
power
katika kutenda maajabu
into do the most amazing things
na kudhihirisha upendo,
and to assure the love, the happiness, peacefulness, and
furaha, amani na fahari. Kwa lugha nyingine kwamba utukufu wa Mungu ni mng'ao uletao
therefore the glory of God. It is a likeness that brings the power
uweza katika kutenda maajabu.
into do the most amazing things or the wonder.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kama hivi ndivyo
If this is how it is,
tunahitaji utukufu wa Mungu nyakati zote katika maisha yetu.
we need the glory of God at all time in our lives.
Jinsi utukufu wa Mungu unavyofanya kazi.
The way the glory of God does the work,
Jinsi utukufu wa Mungu unavyofanya kazi.
the way the glory of God do the work.
Moja, unageuza mambo yasiyowezekana kuwa yanayowezekana.
One, it changed the impossible things to become possible.
Utukufu wa Mungu unageuza mambo yasiyowezekana kuwa yanayowezekana.
The glory of God changed the impossible things to be possible.
Kama wana wa Israeli wanafika mahali, Farao yuko nyuma yao na kikosi, mbele yao kuna bahari, hawana majibu.
If the children of Israel get to a place, Pharaoh is behind them, and in front of them there is a sea, and they do not have the answer.
Kisayansi hakuna namna.
In science, there is no way.
Vinginevyo inatakiwa zije manowari, zije meli za kuwavusha, zije pantoni za kuwavusha.
In another way, they have to come like boats to really rescue them, or the boats to come and travel them.
Alafu katika hali isiyowezekana, kupitia utukufu wa Mungu, kupitia uweza wa Mungu, kupitia mkono wa Bwana, Musa anaenda kuomba.
But in the time where it's most impossible, by the glory of God, by the power of God, by the hand of God, Moses is going to pray.
Mungu anamuuliza swali, mkononi mwako una nini?
And God asked him a question. In your hand, what do you have?
Anasema nina fimbo tu.
And he said, I do have a stick.
Anasema sasa hicho si ndio kilalo cha kuvukia?
And he said, that is what you can use in order to cross.
Nafikiri hata Musa alijiuliza, huyu Mungu naye vipi?
And I think sometimes Moses was like, this God, does this one stick?
Hii fimbo hii. Lakini nadhani alijitia moyo tu.
But I'm sure he was encouraging himself.
Akasema jamani, hawa mnaowaona hawa, hawa mnaowaona hawa, si mnawaona hii Julai, hiyo August inayokuja hamtawaona tena.
And he said, hey, these people that you see, these that you see, do you see this them in July? You see this August, you're not going to see them.
Hiyo August inayokuja hamtawaona tena.
This upcoming August, you're not going to see
Hivi safari
Amen.
them no more.
inaenda.
Now the journey is going.
Amen, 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 amen.
Unajua ukiwa na uhakika na kitu hakuna mtu wa kukubabaisha.
You know, when you are sure about something, no one is there to really scare you.
Nadhani wana wa Israeli walimuona Musa kama zimefyatuka, zimetoka kwenye kichwa zimehamia kwenye kisigino.
I'm sure the children of Israelites, they look at Moses, they see like his brain maybe is moving from head to his knee.
Si kuna mtu kwenye maandiko alimwambia Elisha, hata kama Mungu angefungua madirisha.
Do somebody in the scripture said to Elijah, even if God will open the windows, and Elijah told him, wait, you will see through your eyes.
Na Elisha naye akamwambia ngoja, utakiona kwa macho na huli. Na hiyo maana ndiyo faida ya wabishi.
And because this is the price of those who like to argue,
Wabishi kazi yao ni kuishia kunawa tu.
they argue most, their price is to just Witness.
Akijitenda ngoja nionje kwanza.
Sometimes let me just test it.
Anayeonja mpaka anamaliza bakuli.
And they test it to the point they finish the whole thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Musa akanyoosha fimbo, bahari ikagawanyika mara mbili.
Moses and the sea was divided.
Yasiyowezekana yakawezekana kupitia utukufu wa
What was impossible came to be possible.
Amen.
Mungu. Yale yaliyokusumbua
Amen. Amen.
What was bothering you in this
Julai hii,
Amen.
life, God is giving you the glory.
Bwana akupe utukufu.
Amen.
Agosti uvuke salama katika
August,
Amen.
jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
in the name of
Amen.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus Christ of Nazareth, the God of living.
Hallelujah. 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 Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe agiza madawa Afrika
You are requesting some medicine from back home.
mpaka utatumiwa majani ya miembe.
They send even the mangoes seed.
Sisi tunang'ang'ana na utukufu wa Mungu kwa sababu tunajua ipo
We are
Amen.
siku
Amen.
because we know
Bwana
Amen.
there is a
Amen.
atafanya.
day God will
Amen. Amen.
Haleluya.
do it.
Amen.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Kuna watu waliapa,
There's some people swear.
alishuhudia mtu mmoja ilipohamishwa kambi ya Lugufu watu kwenda Nyarugusu.
Somebody testified to me. When I was taken from the Lugufu camp to Nyarugusu camp, and truly, there is a time I was in Kigoma.
Na kweli kuna wakati nilikuwa Kigoma, mtu akitoka Nyarugusu wala hata hahitaji kusema ametoka wapi,
If somebody came from Nyarugusu, sometimes they don't even have to tell you where they're coming from.
maana udongo tu ni kiliofu.
Because just the sand you know.
Na watu wa Lugufu walikuwa wanadhani wako eneo zuri sana.
People from Lugufu, they thought they're at a very good place.
Waliotoka Lugufu we
People from Lugufu, oh yeah.
akina Ilango. Sasa
Now,
walipoambiwa mnahamia Nyarugusu, mtu mmoja ananishuhudia hivyo, baadhi wakasema kuliko kwenda Nyarugusu bora twende Kongo.
when they told them you are moving to Nyarugusu, somebody testified this to me. Some of them say, instead of going to Nyarugusu, we rather go back to Congo.
Mzarau kwao nini? Mtumwa.
A person who does not like this is a slave.
Akasahau kwao sio Kongo, kwao ni wapi?
They forgot
Mbinguni.
Mbinguni.
that there is not Congo, it's in heaven.
Na ndio maana kuna mtu unaweza
Amen.
And that's why sometimes you might be surprised.
ukashangaa sana. Kuna wabembe fulani waliishi Tanzania kule.
There's some Babembe that lived in Tanzania.
Mtu akiamka anaangalia milima ya Kongo.
If somebody woke up, they look at the mountain of Congo, they say, I'm going to go back home.
Nitaenda kwetu mwaka wa kwanza, nitaenda kwetu mpaka msako ukamkuta, nitaenda kwetu.
I'm the firstborn. I'm going to go back home. To the point, I'm going to go to Congo.
Hiyo akili ukija nayo huku Marekani, wewe utakuwa maskini mpaka mbingu itakucheka.
There, if you have the mindset here in America, you will be poor to the point the heaven will laugh at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali Mungu alipokuweka fanya mambo hapo.
The place God has placed you, do the things there.
Amen.
Na Mungu akikuwezesha uchumi na kule kwenu pia ufanye nini?
And if God has helped you, even back home, do the thing, the amazing thing.
Mambo. Usiache kufanya hapa ulipo kwa sababu eti nitafanya sehemu fulani.
Don't forget to do things here because you say, I'm going to do back home.
Unaenda nje ya kanuni.
You are going outside of the structure.
Mchungaji, hao watu wakafungasha.
Pastor, these people got themselves.
Wengine wakaenda Lulimba. Ala, kumbe kwao na mchungaji.
Some of them went to, that's some of them, they went to Feruzi's place.
Wengine wakaenda kwao na Feruzi, sijui Angule, sijui wapi, anajua yeye.
He knows.
Na wengine wakasema kwenda Ulaya hatuwezi.
And some, they said, to go to Europe, America, we cannot.
Ndugu yangu, Ulaya si ikaja?
My beloved, now the Bulaya came, and now they start sending them money.
Walivyoanza kutumiwa madola kila siku, watu wako Kibirizi tena.
Now every day you see people in Kibirizi.
Sasa akasema huyo jamaa aliyeniambia kwenda Nyarugusu bora nife,
And he said, this person that told me, you Nyarugusu, I'd rather die.
wiki ijayo tena anaonekana yuko mitaa ya Nyarugusu.
Last week is we see him again in Nyarugusu.
Mara aende OE, mara anaenda MMA, mara yuko D sijui ngapi.
Sometime in OA, sometimes they go to MM, sometimes they, I don't know what.
Kuna watu wakipoteza mwelekeo wanakuwa kama vichaa.
There are some people, if they lose their direction, they become crazy.
Mwambie jirani yako kuwa makini na fursa Mungu anayokupa.
Tell your neighbor, be very careful on the opportunity that God give you.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Afadhali umepiga makofi mama.
Better to you, you clap the hands.
Amen.
Utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Wangapi wametoka Burundi hapa?
How many here from Burundi?
Ehe, na mchungaji yule.
And pastor here.
Kuna kijiji fulani wanatengeneza marowe, unakuta rowe kubwa hata unaweza kulibeba kichwani hivi.
There is a village that people make
Minago eh?
peanut.
Alafu kuna sehemu nyingine inaitwa Mugara, sijui Magara.
And there is another place called Mugara, I'm not sure.
Magara eh?
Magara.
Karibu na ziwa hivi.
It's close to the sea.
Ukitoka Rumonge unakuja Bujumbura.
If you come from Rumonge, you come to Bujumbura.
Nafikiri wengi wameshafahamu.
I'm sure most people know.
Sasa jamaa yangu mmoja akaniambia, nimekumbuka Sijui Mugara, si ndio huko Magara?
So one of my friends told me, So I remember that place.
Nimepakumbuka. Nikamuuliza, umepakumbuka? Sawa.
And asked him, you remember?
Kwa nini umepakumbuka?
He said, what do you remember?
Akaniambia, mchungaji, kwa kweli nimemisi Rowe.
And he told me, Pastor, truly I missed the Rowe.
Nikatamani nimwambie nenda Colorado, mke wa Rama anazitengeneza.
And I want to tell him, go to Colorado.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Jambo la pili utukufu nalolifanya,
The second thing that the glory does,
utukufu wa Mungu unaadhibu ikiwa mtu utaenda kinyume na maelekezo.
the glory of God punish if you go on outside of the instruction.
Utukufu wa Mungu unapanish kama unaenda kinyume na maelekezo.
The glory of God punish if you go on outside of the instruction.
Kama Mungu amekupa neema, kama Mungu amekupa kibali, kuna kanuni za kuenenda na hicho kibali.
If God has given you grace, if God has given you grace, there is a structure for you to go accordingly.
Ukienda kinyume, utukufu wa Mungu unaweza kugeuka kuwa adui kwako.
If you go outside of it, the glory of God can turn to become your enemy.
Wana wa Israeli walikutana na hiyo walipoenda kinyume na maelekezo ya Mungu, wakatengeneza ndama, ilileta maafa.
The children of Israel faced that. When they went outside of God's instruction, they built ark, and he brought so much, at least 300 people, 300,000 people died.
Zaidi ya watu 3,000 walikufa. Nyakati hizi tulizonazo tunataka sana uhuru,
The time that we are living in, we want so much freedom.
lakini wakati mwingine hatuhitaji uhuru wa namna hiyo.
But sometimes we don't need this kind of freedom.
Jambo la tatu, utukufu wa Mungu unatoa majibu sahihi.
The third thing, the glory of God gives truthful answers or true answers.
Utukufu wa Mungu unatoa majibu sahihi.
The glory of God gives pure answers.
Tunapotaka majibu sahihi,
When we want pure answers, we go to the glory of God.
tunaenda kwenye utukufu wa Mungu. Katika Biblia tunapozungumza utukufu wa Mungu,
In the Bible, when we speak about the glory of God,
tunamaanisha pia uwepo wa Mungu, presence of God.
we mean the presence of God.
Tunamaanisha pia nguvu za Mungu.
We mean the power of God.
Tunamaanisha pia utendaji wa Mungu.
We mean the doer of God.
Mahali pengine manabii waliita mkono wa Bwana.
Some other time the prophets called the hand of God.
Napenda wale waganga wa Farao yani na Yambre wakasema kwamba hapana shaka hiki ni chanda cha Mungu.
And I like the doctor Pharaoh, and they say, we now say this is, it means the palm of God.
Chanda cha Mungu maana yake kiganja cha Mungu. Walivyoona mambo yaliyotendeka wakasema hapana shaka huu ni mkono wa Mungu, huu ni utukufu wa Mungu.
Therefore, when they see the things that have taken place, they say, this is the hand of God. This is the glory of God.
Unaleta majibu yaliyo sahihi, sio majibu ya kubahatisha.
It's bringing the pure answers. It's not the answer of just guessing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kanuni za kutunza utukufu wa Mungu.
The instruction to guide the glory of God.
Ni namna gani tunaweza kuutunza utukufu wa Mungu katika maisha yetu?
How can we keep those glory of God in our lives?
Tunapaswa kuutunza utukufu wa Mungu namna gani katika ibada?
How can we keep the glory of God in the service?
Ni jinsi gani tunaweza kutunza utukufu wa Mungu katika maisha yetu kila siku?
How can we keep the glory of God on our daily life?
Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili,
If you read the book of
Second Chronicles, sura ya 5 mstari wa 11 na 14, kuna mambo ambayo yalielekezwa ili watu waweze kutunza uwepo wa Mungu.
Second Chronicles 5:11 to 14, there is things that was instructed for people to keep the glory of God.
Tunataka watu wakija kanisani kuja kumwabudu Mungu,
We want when people come to church, come to praise God,
uondoke tofauti na ulivyokuja, na utukufu wa Mungu unaoondoka nao utembee nao wiki nzima, kwa sababu sisi wa Agano Jipya
you must live different than how you came. And the glory of God that you're going to live with, you must move throughout the week. Because us who are in the New Testament, we start in the service in the week.
tunaanza na ibada katika wiki. Wenzetu wa Agano la Kale wao wanaanza na shughuli, wanamaliza na ibada.
The people from the Old Testament, they start with the obligation and they finish with the service.
Sisi tunaanza na ibada.
We start with the service.
Ndio maana leo inaitwa siku ya kwanza ya wiki, siku ya kwanza ya juma.
And that's why today it's called the first day of the week. The first day of the week.
Tunaanza wiki na ibada.
We start the week with the service.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu unatembea nasi wiki nzima.
Therefore, the glory of God is going to move with us
Amen, amen.
Kwa hiyo unapotoka hapa uondoke na utukufu wa Mungu, ukileta
throughout the week. When you live here, you need to live with the
Amen.
majibu yaliyokwama
glory of God. Therefore, you bring the
Amen.
katika wiki nzima,
God result throughout the
Amen.
katika mwezi ujao.
whole week, throughout the upcoming
Amen.
Unauona mkono wa Bwana,
months. You see the
Amen.
unauona utukufu wa Bwana,
hand of God. You see the glory of God.
Amen.
unauona uwepo wa Bwana,
You see the anointing of God.
Amen.
unaziona nguvu za Mungu,
You see the power of
Amen.
unayaona madhihirisho ya Mungu.
God. See the pureness of
Amen.
Lakini kuna kanuni za kufuata.
God. But there is instruction.
Mengine yanakwama kwenye maisha yako kwa sababu umepoteza uwepo wa Mungu.
Some of them stop in your life because you have lost the glory of God.
Unaishi maisha unayotaka.
You live the life that you please.
La kwanza, ukisoma katika Nyakati wa Pili.
The first, if you read the Second Chronicles, now I want one reader to read
Sasa ni msomaji mmoja anisomee taratibu tu kwa dakika chache. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11.
Second Chronicles 3:11.
Mchungaji, hujapaona hapo? Mambo ya Nyakati wa Pili
Second Chronicles 3:11.
305.
5:11.
5:11.
Mambo ya Nyakati 5:11 nasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa.
Hapo nafikiri usome ukiwa umekaa. Kanuni ya kwanza ya kutunza uwepo wa Mungu kwanza ni utakatifu.
The first instruction to keep the glory of God.
Hebu tuseme utakatifu.
First is holiness.
Huwezi kutembea na uwepo wa Mungu kama wewe ni mtu wa kujichanganya changanya.
You cannot walk with the glory of God if you are a person who just all over the place, you're not holy.
Yaani tukiwa hapa sisi ni Wakristo, tukiwa community hatueleweki sisi ni watu gani.
Therefore, if we are here, we are Christians. If we are in a community, we are not really understand what type of people we are.
Tunakuwa kama kinyonga.
We just like the...
Maana kinyonga ukipiga kishindo ishabadilisha rangi.
Sometimes if you hit it, it changes the color.
Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema wakiwa wamejitakasa.
Amen, amen.
The scripture says once they were holy.
Na hii sio tu kwa makuhani peke yake.
And this was not only the high priest itself,
Endelea kusoma.
Wala hawakuzishika zamu zao.
Hawakuzishika zamu zao.
or they did not stand on guard,
Tena Walawi waimbaji
Walawi wote, waimbaji
and the singers,
wote pia,
wote pia,
all of them,
yaani Asafu na Hemani
Asafu, Hemani,
Heman,
na Yeduthuni
Yeduthuni,
Yeduthuni,
na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani
and their children,
kitani safi.
safi.
Ngoja kwanza hapo. Utakatifu tunaozungumza sio kwenye matendo tu, ulikuwa ndani na nje, inadhihirika huyu ni mtakatifu wa Bwana.
the holiness that we are speaking about, it's not on the doer thing. It was inside and outside you. It showed that truly this is the holy of God.
Ukiangalia kitenge chake unasema ni mtakatifu.
If you see the clothes, say they're holy.
Ukiona suruali unasema huyu ni mtakatifu.
If you see the pants, say this is holy.
Ukiangalia kiatu unasema huyu ni mtakatifu.
If you see the shoes, say this is holy.
Wakiwa wamevaa kitani safi.
As they were dressing,
Anointing of God is very expensive.
anointing of God.
Tunataka sana kutembea na wingu, lakini hatutaki kufuata utaratibu.
We want to walk with cloud, but we do not want to follow the instruction.
Hatutaki kusikia habari za utakatifu.
We want to hear the word of holiness.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
May Jesus help us.
Hiyo ni kanuni ya kwanza, utakatifu.
That is the first instruction, the holiness.
Na maandiko yanasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu.
And the scripture said, be holy just as your Father is holy.
Amen.
Maneno tunayozungumza ni yapi?
The word that we are speaking is what?
Tunavyojitokeza mbele za watu tunajitokezaje?
What we are speaking in front of people, how are we presenting?
Tunatembeaje?
How are we walking?
Kama tutaufanya Ukristo kuwa fashion, hakuna maana ya kuja kanisani.
If we are going to be a Christian to make a fashion, there is no need for us to come to church.
Hakuna maana ya kumwambia Bwana tunakuhitaji.
There's no need to tell God we need you.
Ukristo ni kanuni.
Christianity is
Amen.
Ukristo ni maisha.
instruction.
Amen.
Christianity is a life.
Ukristo ni mfumo wa kuishi kwako.
Christianity is the way to live for you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ya pili, usafi wa mazingira.
Secondly, pureness. Pureness or cleanness.
Ukisoma Kumbukumbu 23:12, 14, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kutunza mazingira yao,
God told the children of Israel to keep their place.
kwamba nitakapokuja niyakute mazingira yako safi.
He said, when I come back, I want to find this place very steady.
Nikikuta mazingira hayako vizuri, mimi Mungu nitawaacha.
If I find the place is not clean, I, God, I'm going to abandon you.
Mungu anawaambia watunze mazingira.
God is telling them to keep the place safe.
Utakatifu pia unaendana na kanuni ya usafi.
The holiness go accordingly to the cleanness.
Sijui inaeleweka?
I'm not sure if I make sense.
Sisi tuna shida moja.
Us, we have one problem.
Makanisa yetu ya Kiafrika hapa Marekani, unaweza ukakuta wachungaji wanapata tabu kweli kweli kuwaeleza watu namna ya kudhibiti mazingira.
And in the African church in America, you can find the pastor has a really hard time to tell them how to keep the place.
Mwisho wa siku unaweza ukakuta kuna kanisa mpaka waje wapate mahali pa utulivu, sio kuhama, wamefukuzwa zaidi ya mara 4.
Sometimes you find a church, in order for them to find a really good place, it's not to move. They have been kicked out almost 4 times.
Shida ni na walivyo wenzetu hawa, wakikuta hata day patu chohoni, mchungaji ameshatupiwa nani?
The problem in how these people, if they find the diaper in the toilet, the pastor already received a text message.
Watu wako sio wasafi.
Your people are not clean.
Hii ndio maana Mungu aliambia wana wa Israeli, nitakaposhuka nikute mazingira yako safi, nikiyakuta machafu mimi Mungu nitakuacha.
And this is what God told the children of Israel. He said, when I come down, I want to make sure the place is clean. If I find it dirty, I, God, I'm going to abandon you.
Jamani, Ukristo utakatifu ni pamoja na usafi wa maisha yetu ya kawaida.
Beloved, Christianity, holiness is about the cleanness even of our normal life.
Amen, amen.
Kwa nini tunapendeza sana lakini bado mazingira yanatushinda?
Why do we look so good? But you find our place really difficult.
Hebu wamama simameni.
Able, the mother, please stand.
Simameni.
Please stand, the mothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamependeza hawajapendeza?
You look good or you don't look good?
Eza.
Ni grand pere tupu.
It's a grassy pair, huh?
Haya, kaeni. Sasa wamependeza hivi, tutoke hapa, Mchungaji Polidoro atumiwe message.
Please sit. Therefore, they look good like this. And let's leave here. Pastor Polidoro received a text message.
Eh bwana, kule chooni tumekuta diaper.
Hey, in the toilet we found the diapers.
Mwambie jirani yako tunza mazingira yako.
Tell your neighbor, keep your spaces.
Tunza mazingira yako.
Ndio maana Yesu anasema unapoingia kwenye maombi
That's what Jesus said. When you go to prayer,
ujipake nini?
you need to cover, put some oil.
Mafuta. Si ndio? Sasa mwingine anaenda kufunga, ananuna, utafikiri ututembelee baba.
And someone is going to fast and they are very
Alafu anakuambia maombi, yuko kwenye maombi ya wiki, hapigi mswaki.
and then they tell you they're on the weak prayer and they're not even brushing their teeth.
Huo ndio ulokole huo.
That is the Christian.
Utukufu wa Mungu pia unahitaji usafi wa mazingira yako yanayokuzunguka pia.
The glory of God needs cleanness of your surroundings.
Hii ni kanuni ya Mungu
Amen.
This is instruction of God himself.
mwenyewe.
Amen.
Na hasa huku tunakoishi huku.
And now here where we live.
Mimi kwangu watakuja, si kwangu kuna corona.
Hey, they're going to come to mine. I do have corona.
Mwenzetu bwana, tukija na upako wote unaishia mlangoni.
No. My beloved, if we come, even the glory stay at the door.
Mwingine anasema kaza hapo hapo, nimepita, nishamaliza hiyo.
And someone will say, hey, stay right there. No, I've just passed.
Ndio maana unakuta hata saa nyingine wanaume katika nyumba anaenda kwa jirani anakaa mpaka mwenyeji anasema huyu jamaa haendi kwake.
Therefore, sometimes you find men in the house. They're going to the neighbor. They stay to the point where the neighbor's like, is this man going to go home?
Yaani mama unashindwa kujiongeza hata kaperfume kakupuliza puliza tu.
Sometimes it's hard for you even to put a little perfume.
Umesikia wewe?
Did you hear?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen.
Kanuni ya tatu ya kutunza utukufu wa Mungu, nidhamu mahali pa ibada.
The third instruction to keep the glory of God is the discipline.
Discipline. Mungu aliwasisitiza wana wa Israeli kuwa na nidhamu mahali pa ibada.
God instructed the Israelites to have a discipline in the time of service.
Community yetu ya Kiafrika, watu wanaongea kanisani utafikiri amefungua kampuni.
In our African community, people talk in church, you think they open a company.
Ulitoka saa ngapi? Mwenzangu si nikakosa usafiri.
You know, hey, you know this and this.
Fulani tu ndo alinileta.
Hey, such and such.
Na sasa wakiona unawakodolea macho, unasikia amen, amen.
And when they see you staring at them, they say, amen, amen.
Unanizuga mie, shauri yako.
You are trying to deceive me? Oh.
Unapokuwa kanisani hupaswi kuzungumza na kunong'ona nong'ona.
When you're in church, you are not supposed to speak or to gossip.
Yaani unakoleza hivi hivi hapa, wengine wangezianza za jana hivi.
Therefore here, sometimes some of them are already started from yesterday about the wedding.
Za harusi. Tunakosa nidhamu mahali pa ibada.
We are lacking discipline in the service.
Usianzishe ibada ndani ya ibada.
Let's now start a service in another service.
Sikiliza kinachoelekezwa madhabahuni.
Listen what has been instructed at the pulpit.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
The God is the God of
Ni Mungu anayesimamia
Amen.
discipline.
nidhamu.
A God is the God of discipline.
Amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen.
Jambo la nne, umoja wa kweli.
Fourth, the united, the pure united.
Ukisoma mstari wa 13 wa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Biblia inasema walipokuwa kama mmoja,
If you read the fourth verse of the Second Chronicle, it said when they were all together
wakisikizisha sauti zao kwa pamoja,
and they listened to their voice all together,
nyumba ya Mungu ikajawa na utukufu.
the house of God was full of glory.
Tunapokuja kanisani, tunakuja kama mmoja, tunakuja tukiwa wamoja.
When we come to church, we come as one. We come as one.
Hakuna ubaguzi, hakuna ukabila, hakuna rangi, hakuna utaifa.
There is no discrimination. There is no tribalism. There is no color. There is no nationalism.
Sisi ni wamoja, tumaini moja, Bwana
We are one. We are one.
Amen.
mmoja,
One Father.
Amen.
Kristo mmoja,
One Christ.
Amen.
Roho mmoja,
Amen.
One
pendo moja, Mungu
Amen, amen.
one love.
mmoja,
Amen,
One God
aliye yote
amen. Amen,
who is all in all.
ndani ya yote.
amen.
Utukufu wa Mungu lazima
It's the glory of God.
Amen, amen.
It must manifest where
udhihirike mahali watu wanapoishi kwa
Amen.
people live in
umoja, katika nguvu
Amen.
unity, in one
moja.
Amen.
power.
Amen.
Tano, kulinda utukufu wa Mungu.
Fifth, to keep the glory of God.
Amini Mungu yupo.
Believe that God exists.
Haleluya.
Hallelujah.
Amini Mungu yupo.
Believe that God exists.
Unakuja kumwamini Mungu, unaamini Mungu yupo.
You come to believe God, you believe God exists.
Na jambo la mwisho, ili tulinde utukufu wa Mungu, nguvu ya kusifu na kuabudu.
And the lastly, in order for us to keep the glory of God, the power of praise and worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaposema tusimame tumsifu Mungu, maana yake tunakwenda kushambulia dola ya ibilisi.
When we say stand, let's praise God, it means we are going to attack the power of the devil.
Hapo sio mahali pa uvivu.
Therefore, it's not a time for you to be lazy.
Kila mtu anacheza anavyojaliwa.
Everyone must dance the way they are able.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua saa nyingine huwa ninashangaa.
You know, sometimes I am surprised.
Nilifika mahali nikakuta mtu anapiga kayamba namna hii.
I got to a place, I found somebody using this like this.
Utafikiri mchungaji kamlazimisha akapige kayamba.
You think the pastors forced them to make the music.
Alafu anaimba na wimbo wa Kibembe.
And they sing in a Kibembe song.
Ile mwana mwilo hivi makala itakuja kwa kayamba
Is it gonna happen like this?
Mbingu ina utaratibu wa kusifu na kuabudu.
There is instruction to praise and worship.
Kila kitu kimepangika. Kuna malaika wanashughulika na shughuli hiyo.
Everything has been placed. There is the angel that was
Amen.
Hawahitaji uzembe.
in place. They do not need
Kuna
Amen.
laziness. There is
utaratibu.
Amen.
instruction.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Huwezi kusimama hapa.
You cannot stand here.
Hebu mtu mmoja apige keyboard hapa.
Hey, can someone play keyboard?
Sabuni yuko hapa.
Where's Sabuni?
Haya, hebu asha.
Please, let's move faster.
Haraka, muda wetu umeisha. Leo Mama Elia amenibariki sana.
Mama Elijah blessed me today.
Oho. Piga gita. Chukua gita. Keyboard tumekusingizia hiyo.
Take guitar.
Mwashie amplify. Haya piga. Nipe key. Si ndio key hiyo eh?
That's the key.
Alafu mimi nije hapa.
And then I come here.
Piga, wewe endelea kupiga.
Please go.
Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Hivi kuna wingu hapo?
I said a song there.
Na sijui kwa nini Rama uimbishaji anaimba hivyo.
And I'm not sure why. Rama, a singer singing like that.
Wewe njoo taratibu tu. Umwambie unamnongoneza. Iwe. Chukua maiki.
Just tell them, be blessed and take the mic.
Tumeacha shughuli zetu tuje kukutana na Mungu na sio vituko.
We stop our obligation to come and meet God. And it's not craziness.
Lazima sifa iwe katika mpangilio.
The praise must be in order.
Watu wanasimama kumsifu Mungu,
To stand and praise
Amen.
kusema Bwana unastahili.
God and
Amen.
Mungu
say God is able.
Amen.
anaketi katika sifa.
God is
Sifa
Amen.
also in the place.
zinamuinua Mungu,
Amen.
And praise God.
utukufu unashuka.
The glory comes down.
Utukufu ukishuka, watu wanaanza
And when the glory comes down, and
Amen.
kuponywa, watu wanaanza kuinuliwa, wagonjwa wanaponywa, biashara yetu inaguswa, familia zetu zinaguswa, ndoa zetu zinaguswa.
people start healed, and people start being elevated, people being healed, and our business is being touched, and our marriage is being touched, and our marriage is touched, and the
Mbingu inashawishika na
Amen.
way the heaven is
sifa za watu watakatifu
Amen.
praised of the
Amen.
wanaoimba na kusifu katika mpangilio.
people holy who praise and worship in order.
Amen. Amen.
Simama kwa miguu yako.
Please stand on your feet.
Amen.
Utukufu wa Bwana ukuangazie pande zote.
The glory of God may monitor you in all corners.
Utukufu wa Bwana ulete majibu kwenye maisha yako.
The glory of God may bring the answer in your life.
Utukufu wa Bwana utembee nawe katika mwezi Agosti.
The glory of God may walk with you in your life.
Amen. Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Amen. Asante Yesu.
Umeenda wapi na gita yako bwana?
Where did you go with your guitar?
Tupe gita sasa tuimbe.
Now play the guitar so we can sing.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands high.
Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka, nataka, nataka kuona utukufu wako Bwana, nataka kuona uwepo wako katika maisha yetu. Nataka, nataka nimwone Yesu, nataka, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka, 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 nataka nimwone Yesu, nataka nikuone, nataka. Mwambie Bwana, nahitaji utukufu wako, nahitaji utukufu wako kwenye maisha yangu, nahitaji utukufu wako kwenye biashara yangu.
ndoa yangu, tembea nami e Bwana. Nataka nikuone kwa watoto wangu, nikuone kwenye huduma, nikuone Bwana, nikuone Bwana. Wene nateke, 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 nateke. Yesu. Hebu sema Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nataka nikuone.
Say, Jesus, I'm in front of you. This evening, I want to see you.
Badilisha mtazamo wangu, badilisha mwelekeo wangu, nataka nikuone wewe kwenye maisha yangu, kwenye mipango yangu, kwenye malengo yangu.
Change my way. Change my direction. I want to see you in my life, in my business, in my oh Lord, your glory, your glory, your power, your power, may to accord me, may to accord me, walk every day of my life.
E Bwana, utukufu wako, utukufu wako, uwepo wako, nguvu zako zienende nami, enenda nami, tembea nami siku zote za maisha yangu. Utukufu wako uyageuze yasiyowezekana kuwa yanayowezekana.
Your glory, may you transform what was impossible to be possible.
Uweza wako, utukufu wako ulete majibu yaliyo sahihi kwenye maisha yangu.
Your power, your power, bring the answer that is pure in my life.
Na kuhitaji, na kuhitaji, nahitaji utukufu wako katika mwezi wa Agosti na siku zote za maisha yangu.
I ask you, I need you. I need your glory in this of August and every day of my life.
E Bwana, kila ninachokifanya, kila ninachokikusudia kitawaliwe na utukufu wako.
Oh Lord, and everything I do, everything I plan, may you by your glory.
Ninakataa vizuizi, ninakataa vikwazo vya ibilisi dhidi ya maisha yangu.
I refuse every I refuse every of in my life.
Utukufu wako unipe mpenyo, unipe mpenyo, unipe mpenyo katika kila jambo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
May your glory to give me a pure, may you give me a breakthrough, may you give me to every in Jesus' name, in Jesus' name, Jesus' name, Jesus' name, Jesus' Jesus' name.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Haleluya, haleluya. Yesu anastahili.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Tukiwa tumesimama namna hiyo, nimkaribishe Pastor Polidor.
As we stand, I'm going to call Pastor Polidor.
Yo, Yesu we.
Funika macho.
Close your eyes.
Naamini, naamini, ninakuwa
Kuamini Yesu,
naamini, naamini,
amini,
naamini.
amini neno lako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, imani ya kweli inayokugusa ni katika kuamini bila kuona. Tumeamini kwamba tumepokea. Tumeamini kwamba Bwana, mwezi wa Agosti utakuwa mwanzo wa miezi katika mwanzo wa miaka ndani ya maisha yetu, maana ni mwezi wa mabadiliko. Israeli baada ya kutaabika miaka 430 ukaja na tangazo jipya ndani ya maisha yao. Kamwambia Musa, uambie mwezi huyu utakuwa mwanzo wa miezi. Haleluya! Wasahau yote. Oh, ninakwenda kuanza mpya, identite mpya, historia mpya. Mungu na mwamba wetu Baba, katika jina la Yesu tunashukuru. Tuongeze nini? Tupunguze nini? Wewe watutosha, tumetosheka kutoka kwako.
Amen.
Sante Mungu kwa mtumishi wako. Sante Yesu Kristo. Baba, tunamuweka mikononi mwako, anakuhitaji ndani ya maisha yake. Maandiko yanasema kuna kipindi baada ya Danieli kufanya mambo mazito na makubwa, lakini kuna maono aliyoyaona akaisikia nguvu zinamuishia. Ilibidi wewe umpe nguvu, ukamtia nguvu. Tunaomba juu ya Bishop, umsaidie, umutie nguvu, umsaidie aendelee kuwa baraka kwa watu wengi, na zaidi ya yote mtunze Mungu na kumupa wingi wa siku chini ya jua, katika jina la Yesu Kristo. Kadiri ambako Mungu unavyomtumia wewe, utukumbuke ndani yake, umkumbuke, ukumbuke na familia yake, kumbuka mahitaji yake, kumbuka mipango aliyo nayo.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaliweka kanisa mikononi mwako kwa uweza wa jina la Yesu. E Bwana, mwezi wa nane, mwezi wa Agosti uwe mwezi wa ushuhuda wa mambo yasiyowezekana kuwezekana. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini na tumepokea. Asante kwa sababu ni mwezi ambao mkono wa Bwana utapanguza machozi. Oh, hatuna mashaka na hilo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tunaikabidhi wiki yote, tunakabidhi mwezi mzima mikononi mwako. E Bwana wa uzima, ndani ya kanisa hili tuendelee kuona utukufu wako. Umoja baada ya wengine nyumbani auone utukufu wako. Maombi yaliyokuwa yamefifia, utukufu wa Mungu ya amshe. Programu ambayo Bwana ilikuwa imeibwa zamu, utukufu wa Mungu irudishe. Wengine walikuwa na alarm zinawaamsha masaa ya kuomba. Oh Mungu wangu. Wengine walikuwa na alarme, anasikia jina la mtu linakuja ndani ya moyo, na akienda huko hakika anakuta huyu mtu alikuwa anamuhitaji kwa muda mrefu. E Bwana, tumeyapoteza hayo. Acha utukufu wa Mungu uturejeshe hayo kwa jina la Yesu Kristo. Asante tumaini la kweli. Ninabariki mkutano mzima, ninabariki watu wako, ninawabariki wageni wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, ukajibu mahitaji ya siri ambayo watu wako nayo, waje wayashuhudie hadharani kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana ametenda. Asante Mungu, ninakemea kila nguvu za giza, mipango ya kuzimu, pepo zote chafu, roho ya mauti, ajali za barabarani tunazikemea kwa jina la Yesu. Asante kwa uwepo wako. Acha Bwana wangu, kwa ajili ya utukufu wako, watu wanapokwenda makazini wakute wako na kibali ndani ya mbele ya wameneja wao. Wiki hii tutembee na kibali mbele za watu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema Israeli wakapita kwa Wamisri kwa kuwaomba dhahabu wakaondoka nazo, sababu Mungu aliwapa kibali. Ni sababu ya utukufu wa Mungu. Asante kwa wema na fadhili zako. Masia, tunaomba, kuomba ni kwetu, kutenda na kutimiza ni kwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Masia, tunaomba na kushukuru. Amen. Makofi mengi na vigeregere.
Hey.
Makofi mengi na vigeregere.
Amen, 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 amen.
Kwa hiyo mgeni wetu anaondoka Jumanne, Mardi.
Asante Yesu, asante Yesu.
Bishop Mathayo anaondoka siku ya pili.
Amen, amen.
Nataka
Mungu amtangulie na amulinde, na wingu la Bwana litembee naye. Bwana wabariki.
Amen, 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 amen.
Amen. Tusalimiane.